Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Nashukuru neema ya Bwana kutuwezesha kuwa tena pamoja wakati huu. Neema ya Bwana izidi kuwa pamoja nawe, pamoja nami, pamoja nasi sote. Leo ninataka kuzungumzia juu ya maswali ambayo nilikutana nayo kuhusu video niliyoisema watu wakubwa katika dunia hii. Kuna watu wanaonekana wakubwa maana wamefanywa kuwa wakubwa na nimewazungumzia. Sasa kuna watu wameuliza maswali mengi, na kuna mtu ambaye aliweza kuniambia tufanye miujiza nasi na wao watatufuata kuwa wafuasi wetu. Kifupi ni kwamba sifanyi kazi ya Mungu kwa sababu ya kutafuta wafuasi. Na pili, sifanyi kazi ya Mungu kwa sababu ya kuwa maarufu. Hii kazi si yangu, ni ya Mungu. Na ninafanya kwa sababu ya Mungu. Sina budi kushuka na yeye kuwa maarufu, maana ndivyo ilivyo. Na siwezi kuwa na wafuasi, na mtu yeyote aliyeitwa na Mungu hawezi akafanya mtu mwingine kuwa mfuasi wake, kwa sababu Yesu alitutuma twende tukawafanye watu kuwa wafuasi wa kwake yeye, kuwafanya watu wao wanafunzi wake, kuwabatiza kwa jina la kwake na kupokea Roho ambaye ni wa kwake. Yani kila kitu ni cha Yesu. Sasa itakuwaje mimi niwafanye watu kuwa wafuasi wangu? Huyo sio mimi. Huyo sio mimi, na wala sio Yesu kunifanya watu wawe wafuasi wangu. Lakini kuna mambo nataka kuongelea juu ya watu hao. Maana kuna watu watatu nilitaja na ambao nafikiria kwa sababu ya watu wawili hasa ndio sababu ya watu kuja kuniuliza maswali. Na kuna mtu ambaye nilimtaja anaitwa Rehema Elondo. Huyo ni kijana, ni binti mdogo sana. Huyo binti mdogo huyo, wala mambo yake si makubwa hasa hasa mpaka yakazidi kuchoma watu vichwa, lakini huenda yakawa makubwa kama ndoto zake anazozitazamia moyoni mwake. Kuna mtu mwingine anaitwa Jodev, nabii mkuu. Kuna mtu anaitwa Mwaposa Boniface ambaye anajiita ni apostle. Na kabla hatujaenda huko, kuna fungo la Biblia nataka tulisome ili tusikie. Lakini zaidi ya yote tuombe kwanza Roho, tuombe Roho wa Bwana azidi kutuwezesha. Ninakushukuru Mwenyezi Mungu ushiaye mahali pa kuinuka. Asante kwa wema na uchungaji wako. Tunakuomba e Yesu Kristo utuagizie Roho wako apate kutujaa na kutuwezesha kuwafungua wasikilizaji, watazamaji, uwepo wako na Roho wako na kitu cha ndani ya sasa kuelewa kiini na sababu ya kufunua siri hizi. Bwana wangu, upate kuniwezesha na mimi kunena na sisi kunena yaliyo mapenzi yako. Nina imani utatuwezesha kupitia jina la Yesu Kristo, ndiye Bwana na mwombezi wetu, katika damu ya Yesu. Amina. Ndugu yangu, nataka nikuambie habari ambazo hawa watu wanazitumia. Kwanza ngoja na tusome ili andiko katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 23 na mstari ule wa 5. Akaondosha wale makuhani walioabudu sanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu. Hao pia waliofukiza uvumba bahari na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa Biblia inataja miungu katika Wafalme sura ya 23 na mstari huu wa 5. Wanataja miungu. Kuna Mungu jua, kuna Mungu bahari, kuna Mungu mwezi, kuna sayari kama vile Jupiter, kuna masayari mengi.
ambayo hata NASA wanapokwenda juu wanaziona hizo, nazo kwa watu wengine ni miungu na jeshi la mbingu. Sasa kuhusu jeshi la mbingu, hawa manabii wa uongo na hawa watu wenye upako wa uongo wanapofanya miujiza yao na kusema katika jina la Mungu aliye juu, au mtu yeyote wanataja jina lolote la aliye juu, hawa watu sasa hufanya kwa sababu ya hii miungu yao. Watu wanahangaika kusikia Mungu aliye juu, lakini Biblia inasema jeshi la mbingu kwamba ni miungu. Na unaweza ukajiulizia, mbona ni jeshi la mbingu? Ni jeshi la mbingu, lakini si la Mungu, kwa sababu kuna mbingu za mbingu za mbingu, na kule mbingu ipitayo mbingu zote ndiko anakoishi Mungu, na huko ndiko kuliko makao yake na stafu yake yote. Kwa hiyo ili jeshi la mbingu, kumbuka hata shetani alikuwa anaishi mbinguni na akatupwa pamoja na jeshi lake, malaika wake. Biblia inashuhudia katika Funuo 12 kwamba yule shetani, yule mkubwa audanganyaye, yule joka wa zamani, yule mkubwa audanganyaye ulimwengu wote, aitwaye Ibilisi na shetani, akatupwa pamoja na malaika zake, wala hapakuonekana sehemu yake tena huko juu mbinguni. Na anachokifanya shetani ni kukupotezea sehemu ya kwako mbinguni, hasa kupitia wa manabii, kupitia wa mitume. Shetani wala haogopi, hana shida, hana tatizo kukufanya vyovyote unavyotaka ili tu upoteze sehemu, maana ya kwake alipoteza. Wewe sehemu unayo, kwa sababu Yesu alikuja kukufia, akasema na kwenda kwa Baba. Mmemwamini Mungu, niaminini mimi. Ukisoma Yohana ile 14 ukianza 1, mmemwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo nisingaliwaambia. Nimekwenda kwa Baba kuandalia makao, nami nitakuya ili pale niwapeleke kwangu, ili pale nilipo nanyi muwepo. Shetani akasikia wivu. Shetani anaona wivu. Shetani hapendi, ndugu yangu, yale makao ambao Bwana anakwenda kukuandalia uwe pale, kwa sababu yeye hana makao tena mbinguni. Kwa hiyo anafanya jitihada yoyote kwa gharama yoyote. Ni kama simba ngurumaye ameona muda wake ni mchache. Ni kama simba ya ngurumaye anatafuta wewe ili akumeze, na kukumeza kwake ni kukuangusha, ni kukutoa katika uwepo, ni kukuangusha kabisa utoke katika idadi la waenda mbinguni, akuondoe katika kitabu cha uzima kwa matendo atakayo kukusukuma kuyafanya, hasa hasa kupitia manabii. Unajua kitu ambacho Mungu akipendi kabisa ni sifa zake kwenda kwa mtu mwingine. Anamwambia Isaya, asema Bwana, sifa zangu wala sitampa mtu mwingine. Na Mungu unapoabudu miungu, anasema na wapatiliza wana mahovu ya baba yao hata kizazi cha tatu na cha nne. Ni kwa sababu gani? Yeye ni Mungu mwenye wivu, hataki uabudu miungu mingine. Sasa yeye shetani anakufanya jitihada yoyote umuone Jodevi, Rema Ilondo au Maposa kuwa ni ngao, ni msaada kwako kuliko Yesu Kristo. Umemfanya kuwa sanamu. Na unapomfanya mtu kumtegemea mtu, umelaaniwa. Na unapolaaniwa hauna makao tena mbinguni. Na hilo ndilo shetani analolifanya, kuwapa upako ili wewe ulaaniwe. Kupitia maupako upako ya watu wengi wamelaaniwa. Hasa ngoja tuende kwa kijana huyu, huyu kijana mdogo huyu, huyu binti huyu. Hakuna chochote cha muujiza anachokifanya ambacho muujiza huo unatokana kwa Mungu Jehova Yahweh Adonai El Shaddai. Hakuna. Japo taja majina yoyote afanyi na huyo Mungu. Huyu hakuna kitu kilichomfanya kuwa jinsi alivyo, na hiyo mambo ya kudanganya watu tofauti Na alipokwenda Afrika akakwenda kukutana na watu ambao si wengine ni matambiko ya mizimu ya kwao, ikampa nguvu na uweza alionao. Akarudi Marekani akawa jinsi alivyo, na alivyoanza akakutana, akaona bado uwepo na upako si mwingi, akataka kujiunga na mtu anaitwa TB Joshua wa kule Nigeria. Huyo mtu akafa mapema kabla bado hajapata laana ya kukutana naye. Na alipokufa alizani kwamba TB Joshua kuna mtu anayejua habari za chumba chake cheusi, habari zake za siri. Kumbe jamaa alikufa hata simwambie mtu yeyote habari yoyote. Alipokosa sehemu ya kujua siri za upako na kuwa maarufu na kufanya miujiza zaidi, akaona kwamba hapo hapafai. Mpaka sasa anatafuta nani ambaye anaweza kumwezesha ili awe na muujiza zaidi. Hiyo ni siri anaijua. Ngoja nikupe siri ya mtu mwingine, lakini kabla hatujaenda huko, kuna mtu anajiita mchungaji. Huyu mchungaji huyu anajiita nabii, huyu mtu huyu ambaye ukimuona hawezi ukamwelewa, ukiangalia video zake hautamwelewa kabla hata hujafikia. Unapopanga habari ya kwenda kuonana na Jodevi, miungu yake umpatie habari. Hapa kuna kuja mtu ana shida fulani, anafanya hivi, na unapofika anakuambia jinsi ulivyokuwa, na ndio maana anakuambia mambo yaliyopita. Lakini katika Isaya Bwana anatuambia, asema Bwana, mimi ndimi Mungu, na tuulizane mambo yatakayokuja ili tujue nani ni Mungu. Hakuna ambaye anajua siku na saa ya hukumu ila Mungu, na hakuna ambaye alituambia mnyama atatokea ni Mungu. Hakuna ambaye alituambia nabii watatokea ni Mungu. Mungu ndiye ajuae siku na saa yako ya kufa. Mungu ndiye ajuae yajayo, lakini yaliyopita, ngoja nikwambie hivi, unadhani shetani hajui kama ulikula nini? Na wakati unakula au unavaa nguo au siku baba yako alikufa na ugonjwa uliomuua, unafikiria shetani alikuwa amefumba macho na amesahau? Shetani ni roho, hajasahau. Mapepo ni roho pia, hayajasahau. Kwa hiyo yana uwezo wa kukupatia detail, yana uwezo wa kukupatia maelezo yote yaliyopita jana, lakini akuambie mambo yajayo au yale unayoyawaza na kufikiria ndani ya akili zako, ndipo utajua ni Mungu tu awezaye kupambanua na kufikiria mawazo na viuno vya wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo ndiyo mambo ya Mungu anayofanya ambayo hawa manabii wajinga wapumbavu hawawezi wakayasema. Lakini naongelea kuhusu mashimo kwanza.
Huyu Mashimo ukiangalia anaongea habari za Yanga kwamba Yanga itachukua kombe mpaka apewe milioni, sijui milioni ngapi ameyataja hapo. Kama si njaa ya mjini ni nini? Wewe nabii wa Mungu, nani aliyekwambia kutabiri kunatolewa pesa? Utabiri habari zijazo ili upewe pesa, au kutabiri mambo yajayo upewe pesa. Na kingine, unaweza ukasema mbona ulisema yajayo na yeye alisema yajayo. Hayo yajayo ya mpira wa Yanga na Simba yana uhusiano gani katika ufalme wa mbingu? Nani alikwambia tunakwenda na Simba na Yanga au jezi za Simba na Yanga? Kule hakuna tavazi ulilo nalo, na ndio maana unapokufa tukifungua kaburi hatukuti chochote pasipokuwa mifupa. Kwa sababu utakapofufuka, kama ulimpenda Yesu, umelala na utafufuliwa na mwili mpya, na utapewa vazi jeupe, na utapewa na jiwe jeupe ambalo limeandikwa jina jipya. Hakuna atakayeweza kulisoma isipokuwa wewe uliyolipokea. Si nguo ulionayo, si timu Yanga Simba, hakuna kule, hakuna baba wala mama. Mwana atachukua uovu wa babaye, wala baba atachukua uovu wa mwanaye. Haki yake ya mwenye haki itamuokoa. Sasa kama wewe hautakuwa uwezo wa kumjua baba au mama au mtu yeyote, utaijuaje Simba na Yanga? Simba na Yanga na ufalme wa mbingu wapi na wapi? Utakaaje mitaani na kuhubiri Simba na Yanga wakati watu wanalawitiana, mashoga wanatanda mitaani, wakati watu wanakula hunga na watu wengine wanahangaika? Wewe unahubiri Simba na Yanga. Kama si kurogwa ni nini wewe, mfuga mapepo, mwenye mpepo, na kuwadanganya watu kutaka mifedha? Hakuna kilichomsumbua na kwenda kwa Jodevi pasipo kukosa kazi na njaa ya mjini. Huyu kijana Mashimo, baba yake Jodev.
Mungu akupe wepesi kwenye njia zako za maisha, upate kulitambua kusudi lako la kuishi kwako, malengo ya kuishi kwako, ili biashara zako zichanue, ili mambo yako ya kazi zako zifanikiwe. Kila kusudi baya maishani mwako nalipiga pembeni, lisifanikiwe. Roho za chuki zisikujie, na zikija ushinde kwa ushindi mkubwa sana, mafanikio yaonekane. Imekuwa kwako. Mpe Yesu makofi ya utukufu.
Jodev, Jodev, Jodev. Huyu Jodev huyu, kwanza Jodevi alizaliwa akiwa ni naziri wa Bwana Mungu Jehova Yahweh Adonai El Shaddai, akiwa ni mtu mwenye uwepo wa Bwana ndani yake, akawa amekomaa na uwepo wa Bwana, akawa na mikakati ya nguvu za Mungu ndani yake. Lakini kuna miaka kadhaa katika utu uzima wake, ana mambo aliyoyasikia, sauti akachezea. Maana sauti iliyomwita na kumwezesha jinsi alivyo ilikuwa si sauti ya Bwana aishiaye mahali pa kuinuka, Bwana aishi milele na milele, aliyeumba mbingu na nchi. Ilikuwa si sauti ya Bwana, bali ilikuwa ni sauti ya miungu wa anga. Kama tulivyosikia, kuna miungu itwayo sayari. Ilikuwa ni miungu ya sayari, ikamwita Jodev. Jodev alipoitikia sauti, ule wito alipoendelea nao, akafika jinsi alivyo Jodev, nabii mkuu. Na kuna sababu ya yeye kujiita nabii mkuu. Sasa huyu jamaa, kwa sababu alikutana na mapepo sirini peke yake, na hakujua kipindi hicho kwamba alikutana na mapepo ambayo ni miungu ya angani ambayo inajiita jeshi la mbingu. Hakujua kama amekutana na miungu itokayo kwenye sayari. Hakujua kitu chochote, akazani ni Bwana. Na alipopotea zaidi, akaja akajikuta amekwisha kuwa mtu mkubwa maarufu. Basi hakuna namna, upako mwingi na uweza mwingi kutoka kwa miungu. Basi Jodevi akawa jinsi alivyo. Na kwa sababu hiyo Jodevi, ndiyo maana unamuona anajiita nabii mkuu, kwa sababu katika Afrika sidhani kama kuna mtu ambaye anatumikia sayari mwenye uweza na nguvu alizozipewa Jodev. Jodev alipewa nguvu kubwa katika hiyo miungu na akafanywa kuwa nabii mkubwa katika hiyo miungu. Anapojiita nabii mkuu wa Mungu aliye juu, Anamaanisha ni kweli, lakini si nabii mkuu wa Mungu Jehova, kwa sababu Jehova ukiwa mtumishi wake hawezi ukajiita jina lake, ila utajiita mwanaye. Hawezi kujiita nabii mkuu. Neno mkuu, Biblia Yesu anatuambia msiitwe baba, ila baba yenu ni mmoja tu aliye mbinguni. Msiitwe mkuu, msiitwe walimu. Yaani katika vyeo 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 Yesu alituambia ni vyake yeye aishiaye mahali pa juu. Sasa kama anamtumikia Mungu, kitu cha kujiita mkuu kisingalikuwa, ila shetani ni mwenye makufuru, na ndiyo maana ni rahisi sana kwa Jodevi kukufuru. Biblia, Mungu anasema sifa zangu sitamwachia mtu mwingine, wala miungu wala mtu yeyote kuchukua sifa zangu. Lakini kuna watu wanajiandika majina ya Jodevi na kubandika picha za Jodevi, kumfanya Jodevi kuwa Mungu, kwamba picha ya Jodevi itanilinda. Sisi twalindwa kwa damu na kwa jina la Yesu. Yeye awalinda waumini wake kwa picha zake na majina yake kujichora matatu ili awalinde. Sasa kama huyo mtu ana mfano wa kuwa Mungu, ni nani? Ni nani alindaye? Ni nani awezeshaye? Ni nani aepushanaye na mabaya kama si Bwana? Na weye unampa, anakupa picha unaweka ndani ya nyumba inakulinda. Ina maana huyo mtu anajifanya yeye kuwa Mungu. Hiyo ni makufuru. Na anaweza huo upako na uweza unatoka kwa miungu ya sayari ambayo anaitumikia huyu Jodevi. Anayatumikia hiyo miungu. Kuna mtu mwingine huyu anaitwa Mwamposa Boniface, anajiita apostle huyu,
As you're standing, wave to behind, check how healed them.
Mkono wako juu mpaka kule, angalia watu Mungu alivyowaponya mpaka kule mwisho, mpaka kule mwisho. Punga mkono wako juu.
To behind, check.
Wote hawa wamepona magonjwa mbalimbali, vifungo vyote, connection za giza zozote zimeharibiwa.
All of them have been healed. Disease, bounds everywhere. Connections of darkness have been destroyed.
Mungu apewe utukufu.
May God be given the glory.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mnaweza kukaa sasa. Haleluya, haleluya. Pigieni Yesu makofi. Nasema pigieni Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Inua mikono juu, pigia Yesu makofi.
Lift up your hands and clap for Jesus.
Sema nimepokea, nimeponywa, nimebarikiwa.
Amen. Say, I've received. I've been healed. I've been blessed.
Amen.
mpaka kipindi alipokutana na mzee mmoja katika kijiji chao aliyempa maarifa na uwezo wa kwenda kukutana na wafalme wa maji. Na alipokutana na miungu inayoishi majini, ndani ya maji, bahari, mapepo hayo yakamwezesha kuona upako mwingi, na ndio maana anafanya upako mwingi katika vitu vinavyomiminika. Vitu vinavyomiminika ndivyo vinaweza sana kwa Mwamposa, kwa sababu anatumika na miungu inayoishi katika bahari ya Hindi. Anatumika na pepo zinazoishi baharini. Huyu na njia alizozitumia kukutana na hiyo mapepo anazijua. Nazijua pia, lakini siwezi kusema sije kufundisha watu, ila kuwaambia watu siri za wa manabii. Hao manabii ndivyo wanavyofanya. Sasa kwa sababu hawa manabii hawajatoka sehemu moja, mmoja anatumikia Mungu wa anga, mwingine anatumikia Mungu wa bahari ambao tumesikia wametajwa hapa. Kuna Mungu wa sayari, kuna Mungu wa bahari. Katika hayo bahari ya Hindi kuna Mungu wake aliabudu hata na Jezebel, ni Mungu bahari. Huyo Mungu ndiye anayempa miujiza Mwamposa Boniface. Huyu anayejiita ni apostle huyu. Sasa kitu gani wanachokifanya wa watu kuvuta watu? Ngoja nikwambie siri fulani. Cha kwanza, kama unaona nchi yoyote inayo manabii wa uongo, ni nchi yenye magonjwa na tabu nyingi, umaskini sana. Unajiuliza kwa nini? Wajua ni kwa nini? Tuachane na mambo ya vita, ni kawaida, ni mambo mengine, matetesi na vitu vya vita Yesu mwenyewe alisema yatatokea. Lakini katika miungu, ukiwa watu wanaabudu sana miungu na kufanywa kukubali kuwa manabii wa hayo miungu, nchi hiyo inakuwa na matatizo, nchi hiyo inakuwa na shida, nchi hiyo inakuwa na vifo vya Kutatanisha, kwa sababu wamekubali kuingiza mapepo hayo na mamlaka ya kuzimu ndani ya nchi yao. Sasa hayo mapepo ambayo Jodevi, nabii mkuu na wengine kama Suguye wamekwenda kuingiza katika nchi yao, ndiyo yanayoleta magonjwa na maskini kati yenu. Na ndiyo maana kwanza yanavyofanya hayo mapepo, unapokuwa na kashida na ukamsikiliza Jodevi au Mwamposa, hayo mapepo huongeza shauku na shida kuongezeka. Ngoja nikwambie, wewe ambaye unamfuatilia sana Mwamposa, unamfuatilia sana Jodevi na wengine, lakini hao wawili ndio nimewazamia sana. Kipindi ulipokuwa na shida uliyokuwa nayo au unayo sasa, kipindi bado unayo, haujawasikiliza watu, uliuona shida ni kubwa, lakini ilikuwa kwa hali ya kawaida. Na ulipoanza kuwasikiliza, shida ikazidi kuongezeka, ukapata shauku ya kuwatafuta, na ulipowatafuta kana shida imekata. Unajua kwa nini? Hiyo ni siri ya miungu yao na mapepo yao wanaoitumikia. Maana hawa ni wafuga minyoo, wafuga pepo hawa, wajinga, wapumbavu sana, wanaoangusha watu. Hawa watu hawa ujinga na upumbavu walionao ni wajinga, ni wapumbavu wa sasa, na wanawafanya ninyi kuwa wapumbavu na wajinga. Lakini ngoja nikwambie, wanatuma zile pepo kwako wewe unapomsikiliza sana. Imani huja kwa kusikiliza neno la Bwana, lakini imani ya Mungu. Ila unapowasikiliza sana, wanakujenga katika roho ya hofu, na hofu na mashaka vinapokuingia, ndipo ile shida inazidi kukomaa. Maana unajikuta unakosa nafasi ya kutatua shida usipowafikia, lakini kwa sababu ile roho ya kuwasikiliza ilikujengea hofu, na hiyo hofu ikizama ndani yako, unamtafuta Mwamposa, unamtafuta huyo huyo, unamtafuta huyo anajiita nabii mkuu wa mfalme wa anga. Unapomtafuta, unapofika pale, kwa sababu shida yako ilisababishwa na pepo, ikaongezwa na pepo moyoni mwako, inaweza ulivyompa imani itakukontrol na kukusoma jinsi ulivyo, maana tayari umejiunga nayo na imekuwa katika mambo ya kiroho. Ina uwezo wa kupambanua na kujua siri zako za ndani mpaka za moyoni. Na inapotoa hizo siri, inamwambia nabii mkuu ambaye ni Jodevi, ni nabii mkuu katika miungu, si nabii mkuu katika Bwana aitwaye Jehova. Inamwambia siri zako, inamwambia siri zako yule Mwamposa, anakuambia jinsi yote uliyoyafanya na yote unayoyapitia. Unadhani amefunuliwa na Bwana, kumbe amefunuliwa na Mungu bahari, kumbe amefunuliwa na sayari ya Jupiter. Huyo anapoambiwa hivyo, ndipo anakuombea na kuongezea pepo juu ya pepo, unajisikia kupona. Lakini nini anachokifanya? Na ile pepo iliyo ndani yake inamwambia wewe pepo nyamaza. Wanapeana masharti, nyamaze kwa nini? Yesu akasema pepo hawezi kumtoa pepo, ufalme hawezi ufalme ukifitiana, huo ufalme hautaimarika, utaanguka. Sasa anapokuingiza yale mapepo unajikuta fadhali, lakini kifo chako mwishoni kitakuwa cha kutatanisha, kitakuwa cha kusikitisha. Watu hawataelewa umekufaje, maana zile pepo katika idadi ya miaka na siku na saa ikifikia, wao wanakuja na hasira, wanakupitua. Sasa ukifa kwa pepo na wewe uliyenamia pepo, ndipo utajiulizia mwisho wako utaishia wapi? Ndivyo wanavyofanya. Na ndio maana mtu mmoja akaniambia watu wana matatizo yao na wanakwenda kwa watu wanatatuliwa. Hamtatuliwi matatizo. Achana kumsikiliza Jodevi, acha kumsikiliza Mwamposa, achana na Rehema Ilondo, tuone kama utaona tatizo. Hauwezi ukaona tatizo. Kuna watu ambao Yesu walimwendea wakamwambia, tumekuja Bwana, tuna njaa. Yesu akawaambia, mmekuja kwa sababu jana mlikula mikate. Hamjanifuata kwa sababu ya neno, ila kwa sababu ya mikate. Waliongelea stori nyingi, na ndivyo ilivyo. Watu wanakwenda huko kwao manabii kwa sababu kutafuta miujiza. Ila kuna mtu alisema eti hatuendi kutafuta miujiza, tuna shida. Ndiyo hiyo. Na wale watu walikuwa na mikate, walitafuta mikate, walikuwa na shida ya njaa.
Kama ulivyo na shida zako, ambazo hizo shida tena zimesababishiwa na wale waabudu miungu waliofungua miungu. Ndio maana unashangaa kila wakati wanabii wa uongo wanaibuka Tanzania kama maji, na wote wanataka fedha. Sasa ni miujiza gani ya Mungu inayotaka fedha? Mtu wa Mungu ambaye aliachiwa na uweza wa Joo kwa Eliya Mtishbi, akamwachia Elisha. Elisha Naamani jemedari akamjia akamwambia, nenda Yordani ukaoge mara 7. Naamani alipopona ukoma alimwendea na sadaka zote kumpa Eliya. Eliya akamwambia ampe Elisha. Elisha akamwambia hapana. Hakupokea kitu chochote, hakupokea kabisa, kwa sababu Elisha alijua muujiza wa Naamani kupona haujatoka kwake, bali umetoka kwa Mungu. Yeye alimwelekeza namna ya kupokea muujiza, lakini hakutenda muujiza. Hawa manabii wametoka kwa Mungu nani? Ambao manabii wenyewe wanataka sadaka kuliko nini? Wanauza mpaka maji, wanauza mpaka mafuta. Yesu kasema umepokea bure, umtoe bure. Kama umepokea uweza wa Bwana kupitia Roho Mtakatifu haujalipia, ni lazima utoe huo ushirika wa Roho au uweza wa Roho bure. Yesu kasema. Kuna mtu mwingine akaniambia eti hawa watu hata mitume walifanya miujiza. Ndio, Paulo alifanya miujiza hata kwa leso yakiliponya watu. Kuna mtu anaitwa Petro, kivuli cha Petro kiliwaponya magonjwa, lakini mahubiri ya Petro yalilenga wokovu. Aliwaambia watu waache dhambi, wapokee, wabatizwe, wapokee Roho Mtakatifu. Paulo alihubiri na kawafanya watu wengine kuwa kama yeye, wakina akawaachia mpaka waongoze, anawaandikia waraka mtoto wake Timotheo, anawaachia kanisa wanaongoza, na yeye yuko kifungoni. Aliwafanya watu kuwa kama yeye, akawafanya kuwa kama yeye. Lakini GeorDavie amemfanya nani kuwa kama yeye? Na amehubiri je kuhusu habari za wokovu? Amemwambia nani aache dhambi? Amemwambia nani aache kujipamba kama the Jezebel? Amemwambia nani aache yale mambo anayoyafanya? Kama hajatumwa na shetani, ametumwa na nani? Ufalme hawezi kuangusha ufalme wake, na shetani hawezi kujifitini. Na ndio maana GeorDavie Mwaposa hawawezi wakakanya dhambi. Wakikanya dhambi wanafitini ufalme wa shetani, na wao wametumwa na shetani. Yesu anasema nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Na kwa sababu Yesu alikuja upate uzima, na uzima wa upata kumwamini na kuziacha dhambi. Hawa watu hawawezi wakataka umwamini Yesu na kuziacha dhambi, bali wanataka uamini muujiza upita kwao, muujiza utoka kwao, muujiza ni wao wanafanya ili wachane na mambo ya kukumbuka dhambi. Ndio maana hawana kiwango cha kukukanya. Lakini ngoja nikuambie kitu kingine. Kuna watu wanasema, mbona wewe unajifanya kuwa mtumishi wa Mungu lakini hufanyi miujiza? Yesu katika kitabu cha Yohana kule kwao aliposema nabii ana heshima kwao, Biblia inashuhudia inasema kwa sababu ya kutokuamini kwao hakutenda miujiza mingi. Ina maana miujiza ilitokana na kuamini. Kuna mama mmoja aliyekuwa anatokwa damu miaka 12, amemaliza pesa zote kwa waganga, amefanya vitu vyovyote, ameishiwa kabisa, ameishiwa. Lakini akasema moyoni mwake, nitaligusa tu pindo la vazi yake nami nitapona. Ilitokana na imani. Sasa wewe umekwisha kumwamini GeorDavie, umekwisha kumwamini Mwaposa, unafikiria ukikwenda kwa watu wengine wasiokuwa na nguvu za miungu utaponaje? Na wakati hauna imani. Wewe unaamini nabii akuweke mkono ndipo upone. Hauamini kwamba muujiza kutoka kwa Bwana. Sasa kama huyo nabii kweli ni nabii wa Bwana aishiaye milele na milele, Atawezaje kutoa muujiza kwa Mungu kukuponya wakati muujiza utokani na uweza wake? Unatoka kwa Mungu kutokana na imani lako, na wewe umeamini yeye kuliko kumwamini Mungu. Watu wanakwenda kwa Jodevi kwa sababu wanajua kwa Jodevi magonjwa watapona. Hawajui kwamba kwa Yesu watapona magonjwa. Kwa hiyo wanakwenda kupona magonjwa kwa Mwamposa, si kwa Yesu. Na hayo ndiyo mambo jinsi yalivyo. Hasa watu wanazidi kumiminika kwa manabii wa uongo kwa sababu Yesu anamwambia Nikodemo, watu wamekataa nuru kwa sababu matendo yao yako gizani. Wameogopa kuja nuruni ili matendo yao yasimurikwe. Watu wana midhambi, ndio maana wawezi kwenda kwa watu wanaokanya dhambi, maana matendo yao yatafurikwa, maana matendo yao yatakuwa wazi. Wanataka kwenda kwa wafuga minyoo, hawa wafuga mbuzi, hawa ambao wanaweka mbuzi, hawataki mbuzi kuwa kondoo, ambao Yesu anasema atagawanya mbuzi na kondoo, kondoo upande wa kuume na mbuzi upande wa kushoto, afu taita wale walio upande wake wa kuume, njoni kwangu. Hawa ambao wanafuga mbuzi hawa wanazidi kuongeza mbuzi na mbuzi zingine, kama wewe unazidi kwenda kwake, kwa sababu unajijua kwamba wewe ni mtenda dhambi. Ukienda kwa mtu anayekanya dhambi, ataweka dhambi zako hadharani. Matendo yako yako gizani, lazima uende kwa Mwamposa, lazima uende kwa nabii mkuu ili kuficha dhambi zako. Na kule, kwa sababu huyu ni mwanaupako ambaye anajiita ngurumo ya upako, huyu ni upako kabisa, upako mkubwa unaotoka kwa Mungu wa Mungu sayari ambayo ni Jupiter. Na huyu mwingine ambaye anajiita apostle, mtume ambaye alitumwa kabisa vema na Mungu bahari ili kuangamiza Watanzania, kuangamiza watu wa Mungu, hawa miungu ambao wamewatuma. Na ndio maana magonjwa yanaongezeka na watu wanazidi kuwa na dhambi. Dhambi hazikemewi, dhambi hazihubiriwi katika nchi ya Tanzania. Watu hawataki kukemea dhambi, sasa wa watu wawili na watu wengine kama wao hawataki kukemea dhambi. Dhambi zimezidi, wanazidi kuchukua hizo mbuzi na kuzihifadhi ili ziwe mbuzi beberu kabisa. Ndugu yangu, huko ndiko wanakotoa nguvu zao, kinyume kabisa na maandiko, kinyume kabisa na Mungu, kinyume kabisa. Na watu wanatishwa kwa sababu wale watu wanakariri maandiko, wale watu wana maandiko kichwani, afu hicho kitu kinawasumbua. Ngoja tena nirudie, Biblia pasipo Roho Mtakatifu ni kitabu kama kitabu kingine. Andiko la Biblia pasipo Roho Mtakatifu ni maandiko, ni maneno, si neno la Mungu. Bali Roho Mtakatifu ndiyo hufanya andiko la Biblia kuwa neno, na Roho Mtakatifu ndiyo hufanya Biblia kuwa neno la Mungu. Neno la Mungu ni kweli, na kweli ni kwamba mwana wa Mungu alikuja kufa ili mimi na wewe tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Mwizi huja na kuvunja na kuiba, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu mwenyewe anasema alikuja ili uwe na uzima. Anaongea lengo. Lengo ni ili uwe na uzima. Na watu wanasema, oh, utawezaje kwenda kwa Mungu wakati una njaa? Oh, utawezaje kukaa mpaka uwe umekula? Kuna mtu wa Mungu ni Paulo. Paulo anasema naliomba mara tatu ili mwiba huu utoke, lakini niliambiwa, Yesu anamjibu, neema yangu yatosha katika udhaifu huo. Paulo mtumishi wa Mungu ambaye ana mwiba wa kwake aliomba mara tatu, wengine anawaponya lakini yeye asipone. Yesu wengine anawaponya kupitia mkono wa Paulo, lakini Paulo asipone. Anawaambia kuishi kwake ni Kristo, kufa ni faida.
Maana kuhesabu kifo kuwa ni si kitu. Anawaambia watu wa Korintho, katika maisha haya, ikiwa tumaini letu ni Yesu Kristo tu, basi sisi ni watu maskini kuliko wote. Ikiwa mimi na wewe tumaini letu ni Yesu Kristo tu, basi sisi ni watu maskini kuliko wote. Na neno maskini siyo kukosa pesa. Neno maskini siyo kukosa nyumba, siyo kukosa gari. Neno maskini ni kuwa muhitaji zaidi. Waweza ukawa na pesa lakini ukakosa chakula, utakufa maana hauna chakula. Waweza ukawa na chakula lakini ukakosa mavazi, utaona aibu kutembea maana hauna mavazi. Kwa hiyo kuwa mhitaji sana. Sisi Wakristo ni watu wahitaji sana, na ndio maana tunaomba lolote kwa Mungu, lolote. Hatukuwekewa masharti eti omba hiki, lolote, kwa sababu sisi ni watu wahitaji sana, tuna mahitaji sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hawa wafuga minyoo wanazidi kuwafuga ninyi, hawawafundishi kuomba, lakini hata Yesu alifundishana kuomba, akasema salini hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni. Akafundisha katika Mathayo ile Mathayo 6 na 9, mstari ukianza ule mstari wa 9 utakuta pale Yesu anafundisha wanafunzi wake kusali. Lakini hawa watu hawawafundishi kuomba kwa sababu na hawataki ninyi mjue Yesu, kwa sababu kwanza watumiki na Yesu, pili wakiwafundisha kuomba mtajua siri zao, maana hao watu wanaomba katika vyumba vyao pekee vyeusi ambavyo wanafanya matambiko yao. Na kuambia ndugu yangu, hakuna mtu ambaye ameshawahi kupata muujiza kwa watu wanatumikia miungu. Hao watu wanatumikia miungu, wanatumikia miungu kabisa, miungu. Lakini muujiza wa kweli unapatikana katika kitabu ni kile cha, ukisoma kitabu kile cha kitabu cha Marko katika sura ya 16 ukianza mstari wa 15 kwanza, kuna sheria na kanuni ambazo hata Yesu alikuwa akizisema. Kuna sheria na kanuni. Biblia inasema enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwanza kwa kila kiumbe aminiaye, kwanza ni kuamini, aminiaye na kubatizwa. Ukishaamini ndipo unabatizwa, sio unabatizwa kabla hujaamini. Kuamini, unaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka, ni mwana wa Mungu, utaokoka na unaachana na matendo yako ya kale, ya kale yanapita, unakuwa mtu mpya, ndipo unabatizwa, umeokoka. Na ukishaokoka ndipo Biblia nasema miujiza hii itambatana na wale wanaoamini, watawawekea watu mikono na watapata afya. Lakini kama umeamini, na ndiposa kuna siku moja ulikuwa naumwa ukasema nitapona tu kwa jina la Yesu, na ukapona hata ulipokunywa dawa. Na malaria hiyo ambayo uliumwa yamekwisha kuua watu wengine, hata jirani yako ambayo unamjua huenda alikufa kwa malaria, lakini wewe kwa sababu ulisema kwa jina la Yesu ukaamini hivyo, muujiza ukatendeka kwa sababu umeamini. Lakini imani ya kuwekea sasa watu mikono ni kutokana kwanza uachane na dhambi zako mwenyewe, ufanywe utu upya katika Kristo Yesu, ndipo hapo kuna muujiza wa kweli. Na lazima tena uwe mtu wa kuhubiri watu, kuwafanya kuwa wanafunzi, kwa sababu alisema enendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe, waokolewe watu. Lakini hawa watu hawahubiri ili watu waokolewe. Wana mamilioni wa watu, Matanzania wanahangaika, watu wote wanahangaika, dunia zinahangaika, dhambi zinatanda, ushoga unatawala, mazingira yanaendelea, uchawi ni mwingi. Lakini hawa watu si jibu la kuwafanya watu kuwakinga na uchawi ili waachane na dhambi zao. Ndugu yangu, usipoacha dhambi, wewe ni chakula cha shetani muda wowote, muda wowote. Wende kwa Jodevi, wende kwa mtu yeyote, kweli wote mimi sitakufa, nitauacha mwili huu wa kufa, nitauacha mwili ambao ndio wa kufa, lakini mimi nafsi yangu sifi, mimi nitalala na siku moja Yesu atanifufua. Lakini nakuambia, usipoziacha dhambi zako, wewe ni wakufa tu. Kufa na utakufa hakika. Kufa na utakufa kwa sababu umetenda dhambi. Na usipoacha dhambi, wewe ni chakula cha ibilisi muda wowote. Kwa maana hiyo, kujifungisha tu kwa nabii mkuu Jodevi, nabii wa sayari Jupiter, kujifungisha tu kwa huyo ambaye ni mtume aliyetumwa na Mungu Bahari, Kujifungisha kwao si jambo la takalo kusaidia, na ndio maana wao hujifanya miungu midogo midogo kama vile walivyokuwa wanajifanya makuhani wao wa Baali. Nakwambia, usipo tubu dhambi zako na kuendea katika mipango ya Yesu, wewe ni chakula. Na ndio maana wanajifanya miungu midogo midogo, kama nilivyosema, wanachukua picha na kukupatia uende ukaweke katika chumba chako. Lalia picha ya Mwamposa utakupata ulinzi. Fanya hivi, chukua maji ya upako, yani anakupa mairizi mairizi. Kwa Yesu hatuna irizi tofauti na jina lake. Jina lake, damu yake vyatosha, na wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Sisi tunalishika neno la Mungu kwa wingi ndani yetu, afu tunakaa na damu ya Yesu ndani yetu. Huo ndio ulinzi tosha na ndio rizi tulionayo, ni jina la Yesu, damu yake kwetu vyatosha. Lakini yeye anakupa maji, anakupa picha, unajichora tatu. Afu kuna mtu huyu Mashimo, huyu Mashimo sijui kama amerogwa huyu. Alafu kuna wakati mmoja niliona clip wana mmoja anasema Biblia inaruhusu tatu katika kitabu cha Isaya. We, acha wewe Mashimo wewe. Acha ujinga kama na huo. Pale alipopasoma kwamba Biblia inasema badala ya alama watawekwa kaa la moto. Kuna jambo fulani ambalo Yesu Mungu anamwambia Isaya, badala ya kitu chochote kizuri watawekwa kibaya. Ndicho alichokuwa anamaanisha, kwa sababu wametenda dhambi. Wakitenda dhambi, badala ni kama vile mtu akwambie badala ya chakula utalala njaa kwa sababu wakwenda sokoni. Mama yako au mzazi wako anakwambia. Sasa utakuja kusema mama yako ameruhusu ulale njaa? Hapana, ni kwa sababu ya kutokusikia kwako, ugumu wa kutaka, wa kuwa mkatazi, hautaki kutumwa, na ndio maana umelala njaa. Hata Yesu Mungu alisema asiyetumika na asile. Kwa hiyo ukikosa chakula au kwa sababu ya kutumika umekosa fedha, utasema Mungu ndiye ameruhusu. Hapana, ni wewe mwenyewe kukosa kwako akili au kutaka kutumika. Atabariki kazi za mikono yako, lakini hakutaka kujihusisha. Ndio maana. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawaambia kwa sababu wamekataa maagano, watawekwa kaa la moto. Sio kuruhusu kuwekwa kaa la moto, kupigwa tatuu ya kaa la moto. Hapana, hajaruhusu kwa sababu huo ni kama ni adhabu. Lakini huyu Mashimo na ujinga wake, upumbavu wake huyu, kukosa kazi mjini na njaa ikampiga sana, akajifanya kuwa mtoto wa huyo mwingine mwabudu sayari. Kwanza hata siri za huyo nabii wake yeye hazijui, na ndio maana ndugu yangu, lakini si shida sana, watu wa Mungu ndio wanaoangamia, sio wa shetani. Watu wa Mungu. Mungu anasema watu wangu huangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa haya ninakwambia, maarifa haya ninakupa ili usiangamie. Muamini Mungu, muamini Yesu. Yesu ndiye anaponya, Yesu ndiye mganga mkuu. Muamini Yesu. Omba kwa Mungu, lolote utapewa, maana miujiza inafuatana na mtu yeyote anayeamini, si kwa nabii mkuu tu, si kwa Jodevi huyo tu, wala si kwa Mwamposa tu, si kwa Rehema Ilondo tu, mtoto mdogo huyo, si kwa hao tu, bali kwa mtu anayeamini. Na hawa hawafanyi miujiza, bali wanakukabidhi katika mikono ya pepo. Wanakuchukua jinsi ulivyo mzima mzima, wanakukabidhi katika mikono ya pepo. Ndugu yangu, sasa wito wangu ni huu: utoke katika Mungu bahari, toka katika Jupiter, njoo kwa Yesu. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anawezesha, Yesu ni muweza. Ngoja na tuombe ombi hili kidogo ili Mungu akufungue, Mungu akusaidie, maana akili zako zimechanganyikiwa, na ulivyozidi kumsikiliza huyo, pepo zake zikazidi kukuonyesha tabu yako jinsi ilivyo. Na unapokuwa na mashaka, Biblia inasema katika Waebrania, Biblia inasema pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiayo bayana yasiyoonekana. Pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu. Ina maana kinyume cha hicho, Panapo mashaka ni kumpendeza shetani. Na roho huyo mbaya kutoka kwa Jodevi, roho huyo pepo huyo kutoka kwa Mamposa Mungu bahari, anakuja ndani yako, anakupa ofu, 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 ofu. Unapojawa na ofu, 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 unakuwa umejiunga na shetani. Kinachofuatia ndugu yangu mpendwa, unaamua kwenda mzima mzima kwa Jodevi, kujikabidhi katika mikono ya pepo na kuambia pepo anajua umekula nini, pepo anajua umevaa nini, pepo anajua kila kitu, na alipokufa baba yako, mama yako, babu yako anajua, na sehemu alipozikwa na jinsi gani alikufa, maana walikuwepo kabla yako. Walikuwepo pepo, walikuwepo kabla yako, na wanaona wanazunguka huku na huku wakitafuta sehemu wakae, sehemu pakame. Wanapokuta sehemu hiyo wanaingia. Na kuambia ndugu yangu, ndiposa Yesu alifanya, kwa sababu anajua muujiza kufuatana na watu wanaoamini. Akawa anawaambia watu ambao walikuwa anawaponya, enendeni na msitende dhambi tena. Hiyo ndiyo kauli. Lakini hawa kwa sababu wanataka umaarufu, kwanza wanauliza pepo umetumwa na nani? Kwa sababu pepo wao ndio wanajuana na mapepo na wanajua nini kilichopo. Ili pepo wawafanye kuwa maarufu, wanamuuliza pepo. Lakini Yesu alikuwa akiwaambia mapepo, ondoka, nenda. Akawanyamaza, akawakataza sana wasinene, wasimdhihirishe, kwa sababu pepo anapoongea anaacha faida ya shetani. Lakini hawa wanahazidi pepo kuongea kwa sababu pepo ziache faida ya shetani. Ila hao wanajibizana na pepo kwa sababu wanatumika na pepo ili pepo ziwafanye kuwa maarufu. Hawa wana sehemu, wamejiunga na shetani kujipoteza sehemu zao, na wanachokifanya ni kampeni moja tu, upoteze na wewe sehemu yako ya mbingu, ndugu yangu. Na ndio maana wanasemeza mapepo, kwa sababu pepo ziwafanye kuwa maarufu. Lakini mtu wa Mungu ana kauli ya kusemeza pepo, bali yeye alipewa ile kauli, amepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Kwa hiyo anachokifanya ni kuambia pepo ondoka, na naondoka, kuna discussion. Sasa hawa watu wanafanya hivyo vyote vitu kwa sababu wamejiunga na pepo. Ndugu yangu mpendwa, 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 ninakuambia ondoka, toka kwa Babeli, toka kwa nabii mkuu, toka kwa Mungu sayari, toka kwa Jupiter. Na hiyo Bwana anakuita, Bwana anakuita, Bwana anakuita, Bwana anakuita. Bwana atakuwezesha, Bwana atakuponya, Bwana atakuponya. Bwana Yesu atakuponya, si mtu mwingine. Bwana atakuponya, Bwana atakuponya. Na mizimu ambayo unaona mizimu imekuangia, mizimu imekujia, mizimu mingi imefunguka na imefunguliwa huko kwenu, kwa sababu hawa watu wamejiunga na sayari, wamejiunga na shetani, wamejiunga na Mungu bahari, wamejiunga na mapepo, wamejiunga na hivyo vitu visivyofaa. Na ndio maana miungu ina sehemu kubwa inafanya kazi ndani yenu, ndani yako, ndani ya watu wa Tanzania, ndani ya watu wa huko Kenya, ndani ya watu wengine. Ona jinsi watu wanakufa Kenya kwa sababu ya kukubaliana na Mackenzie, kama si nguvu za giza. Unaona mwisho hao watu waliokubaliana na Mackenzie, nguvu za giza zinavyowaendesha. Unaona, na sijui ambacho kitatokea, ila Bwana akiniwezesha nitajua, kwa sababu kafara ndicho ambacho nitakuja. Bwana akiniwezesha nitawaambia kafara wanazozifanya na hizi nguvu za giza. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ninakuambia njoo kwa Yesu. Wito wangu, achana na dhambi. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, atazisafisha na kuzifanya nyeupe kuwa kama theluji. Mungu anakuhitaji, Yesu anakuita. Yesu anasema, Biblia inasema katika kitabu kile cha waraka wa Petro kwamba Bwana akawii kama jinsi watu wanavyozani, bali kwa kuvumilia kwenu, ili kila mtu afikie toba. Toba yako ni leo, fikia toba ili upate uwepo wa Bwana. Yesu anakuita, Yesu anakuita, Yesu anakuita. Utapona magonjwa ndugu yangu, utapona magonjwa. Yesu alikuja uwe na uzima kisha uwe nao tele. Mimi nalikubali kuwa mtumishi wa Bwana, nikajiunga na Yesu. Sasa hivi nina uzima kisha ninao tele. Ndio maana najigamba sina tabia ya kufa na wala sitakufa, kwa sababu nijapokufa nitaishi. Ninajua nitauacha mwili wa kufa, lakini mimi sifi. Ninaingoja ile ahadi Bwana aliyosema, neema ya Bwana iwe juu yako. Ngoja na tuombe. Nakushukuru Mwenyezi Mungu shairi mahali pa kuinuka juu ya mtazamaji na msikilizaji aliyejitolea muda wa kusikiliza neno lako. Ninajua siri hizi umezifungua kwa ajili yao wapate kupona. Nakushukuru Yesu Kristo, maana ulituwezesha kunena neno lako kadiri na jinsi unavyotaka. Neema yako juu yao Bwana wangu, upate kuponya familia yao, upate kudhibitisha neno lako ndani yao, upate kuwezesha kufungua kila kifungo cha shetani alichokiweka ndani yao. Magonjwa yapate Kupona, yapate kuondoka na kupata afya katika jina la Yesu Kristo. Upate kumponyesha ndugu huyu, upate kumponyesha na kumwezesha ndugu huyu katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ondoka na kuamuru ondoka kwa jina la Yesu. Pepo ondoka, wala usiongee wala kupiga kelele, ondoka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pepo ondoka, kimbia, nenda kuzimu katika jina la Yesu. Bwana wangu upate kumwezesha. Ee Yesu, ninajua nguvu za Yesu. Pepo ondoka, maana nguvu za Yesu ni kubwa katika jina la Yesu Kristo, na kuamuru ondoka katika jina la Yesu. Amani na neema ijae ndani yake, kwa sababu Mungu ni mkuu, kwa sababu Yesu ni mkuu, kwa sababu uwezo wa Mungu ni mkuu. Mungu yu mahali hapa na Mungu yu ndani yako. Bwana wako Mungu Jehova aliyekuumba anakuwezesha, maana ameiondoa pepo katika jina la Yesu Kristo. Nikiomba na kuamini na imani umepokea kitu chema kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu, amina. Ndugu yangu, najua umepata kuelewa siri za watu hawa. Basi wito wangu tena na tena, nataka umpokee Yesu, uwe na uzima, kisha uwe nao tele. Jina la Bwana libarikiwe. Na imani umenielewa, na Bwana atakuwa pamoja nawe. Amani ya Bwana izidi kuwa pamoja nawe milele. Amina.